Hello na karibu katika day 10 ya 30 Days Challenge. Mimi ni Dr. Said Said. Kama wewe ni mgeni, basi nilianzisha mchezo wa kucheza mimi na wewe. Kazi yangu mimi ni kurekodi video moja moja kila siku kwa siku 30, na kazi yako wewe ni kucomment video gani ni rekodi siku inayofuata. Na bahati mbaya katika video ya jana nayo comment zilikuwa chache, kwa hivyo sina la kuzungumza kutokana na comment zenu zilizotumwa jana, na nitazungumzia topic ambayo nahisi ni ya msingi kufahamu, na topic yenyewe ni kwa nini kila unavyojitahidi kufanya unajikuta hutimizi malengo yako. So this is a problem ambayo naona watu wengi wanayo. Pengine una malengo let's say ya kuingiza milioni 3 kwa mwezi, na pengine kipato unachoingiza sasa hivi ni 500,000 kwa mwezi, na kila unavyojitahidi unajikaza, pengine unajikaza unajikaza, huoni matokeo, ikisha ile motivation inapungua na vitu unavyotakiwa kufanya kila siku unajikuta hufanyi tena, unarudi kule kule ulipokuwa mwanzo, na kipato kinashuka, tabia yako inarudi ile ile ya zamani, na ile ndoto inabakia kichwani kwako kuwa ndoto. Miezi inakatika, miaka inakatika, na kila siku unajikuta uko pale pale. Kwa nini hili jambo linatokea na solution yake ni nini? Hili jambo linatokea because of one simple reason. Sababu ya msingi ambalo kwa nini unashindwa kutimiza malengo ni kuwa wewe sio mtu ambaye ana uwezo wa kutimiza yale malengo. That is the reality. Ingekuwa una uwezo wa kutimiza hayo malengo ungekuwa ushatimiza. So that is the reality. So this is something ambayo you need to understand mwanzoni. Ukishaelewa hili, then everything becomes easy. Kwa hivyo kama wewe unataka kuingiza milioni 3 lakini uwezo wako ni kuingiza 500,000 kwa mwezi, it becomes difficult kuingiza milioni 3 kwa sababu wewe huna identity ya mtu mwenye kuingiza milioni 3. So unless identity yako itabadilika, ile milioni 3 hutoingiza. So hilo jambo la kwanza. Kwa hivyo instead of kutumia nguvu nyingi kuforce kuingiza milioni 3, unatakiwa kufanya mazoezi katika kubadilisha identity yako. Kwa mfano, labda nikupe mfano. Kama mtu mwenye kuingiza 3 million kwa mwezi ni mtu mwenye kuamka mapema na kuanza labda kujenga skills zake asubuhi na mapema na kuanza kucommunicate na majukwaa yake mapema, wewe huwezi kufanya hivyo kwa sababu wewe sio mtu mwenye kuingiza 3 million kwa mwezi. So unless uanze kubadilika kuwa yule mtu, basi it's not going to happen. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili au rule number 2, tuseme hiyo ndio rule number 1. Rule number 2, you need to understand it takes time kubadilika kuwa yule mtu mwenye kuingiza 3 million kwa mwezi. Haitochukua masaa 24, haitochukua, sio kitu cha leo na kesho. It takes time. Sasa the best exercise ambayo unaweza ukafanya kuweza kujenga discipline ya kufanya vitu unavyotakiwa kufanya kila siku ni kuelewa kitu kimoja. Wewe wa jana sio wewe wa leo, na wewe wa kesho sio wewe wa leo. Ukishaelewa hilo, inabidi uishi siku hadi siku, na ikiwezekana masaa hadi masaa. Na what do I mean by this? Now sasa hivi ukifikiria milioni 3, kuingiza milioni 3 unaweza kuona ni jambo kubwa sana. That should not be your focus. In fact, hiyo ndoto unaweza hata ukaiondoa kichwani mwako. That's not the most important thing. The most important thing ni kujenga skills na discipline ya mtu mwenye kuingiza milioni 3. Hiyo ni muhimu zaidi kuliko hiyo milioni 3 yenyewe. Lakini ili kuweza kufanya hivyo kila siku, yani mtu wa kesho inabidi awe ni bora kuliko mtu wa leo, na mtu wa kesho kutwa awe ni bora kuliko mtu wa kesho. And how do you do this? The way you do this ni kwanza kabisa, jambo la kwanza, kitu ambacho nataka ufanye sasa hivi, chukua kalamu na karatasi, andika kwanza outcome goals zako, malengo ya matokeo unayotaka kupata. So kama ni kuingiza 3 million, unaweza ukaandika biashara yangu kuingiza 3 million. Then baada ya kufanya hivyo, nataka uivunje vunje hayo malengo, yani ufanye reverse engineering, uivunje vunje uweze kufahamu kila siku unatakiwa kuingiza kiasi gani. Kwa hivyo kama ni 3 million, that means kwa siku unatakiwa kuingiza 100,000. Na baada ya hapo, kitu unachotaka ufanye, nataka uidentify vitu gani unatakiwa kufanya kuweza kuingiza 100,000 kila siku. Majibu unaweza ukawa nayo au majibu unaweza ukawa huna, au pengine una idea ya majibu lakini huna uhakika 100%. It's okay, hamna shida. Jaribu ku take the best guess ili niingize 100,000, vitu gani natakiwa kufanya. Na kama hujui, kama upo kwa mfano katika programu yetu, unaweza ukauliza ndani ya jukwaa letu la school. Just uliza swali, Jamani, mimi nataka kuingiza labda 100,000 kwa siku, labda nina biashara ambayo inauza bidhaa labda 50,000, natakiwa kufanya nini kuingiza 100,000 kwa siku? So uliza hilo swali, kisha comment za watu wengine wenye kuingiza 100,000 au zaidi kila siku watachangia na watakupa ile clarity ambayo unahitaji. Okay? Na kama wewe si mwanafunzi wetu, nakushauri kuwa mwanafunzi wetu kwa kubofya link iliyokuwepo chini ya hii video. So baada ya kufanya hivyo utapata idea. Okay, ili kuingiza 3 million natakiwa kufanya mauzo ya 100,000 kwa siku, na ili kufanya mauzo ya 100,000 kwa siku natakiwa kufanya 1 2 3 4. Baada ya kuelewa hayo yote, hatua inayofuata ni kumjenga mtu wa kesho awe anakusogeza karibu na malengo yako. Yaani kila mtu wa kesho awe anakusogeza karibu ya malengo yako. Kwa hivyo kuna watu wawili. Kwa mfano labda nitajichukulia mimi kama mfano. Kuna Dr. Said wa leo na kuna Dr. Said wa kesho. Dr. Said wa kesho ni mtu mwingine kabisa na Dr. Said wa leo ni mtu mwingine kabisa. Kwa hivyo nisijione kuwa kama mimi kwa mfano jana nilikuwa mzembe. Mimi sikuwa mzembe jana. Dr. Said wa jana ndo alikuwa mzembe. Dr. Said wa leo ni mtu mwingine kabisa. Kwa hivyo uwe na mindset kuwa ukiamka siku ya leo wewe ni mtu mwingine na unatakiwa kufanya vitu ambavyo vitamrahisisha Dr. Said wa kesho kutimiza malengo yake. Sijui kama nikitumia hiyo lugha unanielewa. Okay? So the way you do it is very very simple. Ukishajua vitu unavyotakiwa kufanya, then unatakiwa kutumia calendar. Kwa mfano kama Google Calendar. Mimi napenda kutumia Google Calendar. Ikisha Dr. Said wa leo anatakiwa kumpangia ratiba Dr. Said wa kesho, na Dr. Said wa kesho anatakiwa kufuata ratiba. Hatakiwi kuuliza chochote. Yeye anatakiwa kuamka, kuangalia ratiba yangu inasemaje, ikisha na kufuata ratiba. It is that simple. Anakuwa kama robot ambaye amekuwa programmed kufuata ile ratiba. So usiku kabla hujalala unaandika kesho vitu ambavyo unatakiwa kufanya ambavyo huenda vikaniingizia 100,000. Whether nitaingiza au haingizi, that is not the question. Ile activity ni more important kuliko outcome. Robert Kiyosaki, mwandishi wa Rich Dad Poor Dad, ana msemo wake anasema, the process is more important than the goal. Ule mchakato wa kutimiza malengo ni muhimu kuliko malengo yenyewe. So kazi yako ni kuandika mchakato ambao Dr. Said wa kesho yake anatakiwa kufanya. Ikisha Dr. Said akiamka asubuhi, jambo la kwanza anaangalia kalenda yake, ikisha anafuata ratiba kama inavyomwelekeza. Na ukiweza kufanya hivyo kila siku, basi utaanza kujenga identity ya Dr. Said mpya. Kwa mfano nachukulia mimi kama mfano. Kwa hivyo wewe utaanza kujenga identity ya mtu mwingine mpya. You're getting my point? Na siku inayofuata identity itakuwa ni bora na bora na bora mpaka utashtukizia, he, naingiza 3 million kwa mwezi. It is that simple. Bonus nyingine nakupatia sasa hivi, which is very very powerful. Pengine baada ya kuongea haya yote bado unapata uzito kufanya hili zoezi. Nataka ufanye zoezi jingine. Kuna mizigo unayobeba ambayo inakurudisha nyuma. Mzigo kwa mfano wivu, kuna watu unawaonea wivu. Kama wewe labda ni mwanafunzi wetu, unaona wanafunzi wengine wanapata mafanikio wewe hupati, unaonea wivu. Ule ni mzigo unaubeba mgongoni. Kitu chengine majuto. Kuna vitu ambavyo ulikuwa ufanye miaka ya nyuma hujafanya, lakini yale majuto inakuwa ni mzigo kwako. Kila siku unajuta, yani najuta kwa nini nimepoteza miaka yangu. Kitu chengine labda ndoto nyingi, una dreams nyingi ambazo hujazitimiza, na kuwa na dreams nyingi ambazo hujatimiza ni mzigo. Sasa kitu ambacho nataka ufanye, chukua kalamu na karatasi, andika hivyo vitu vote, watu ambao unaonea wivu, watu unaowachukia. Ikisha kama mtu unamuonea wivu, sisi Waislamu tunafundishwa kitu kimoja. Kama mtu unamuona labda amefanikiwa, kuna maneno unatakiwa kumwambia yule mtu. Unamwambia barakallah au tabarakallah, Mwenyezi Mungu akutilie baraka kitu ulichokuwa nacho, ili kuondoa ile moyo wako kumuonea wivu, kwa sababu it is normal nature. Ukimwona mtu ana kitu wewe huna, unaanza kumuonea wivu, lakini wewe unasahau kuwa pengine wewe una vitu ambavyo yeye hana, lakini wewe kwako ni kawaida. So anza kuwaombea wale watu wenye vitu ambavyo wewe unaonea wivu, Mwenyezi Mungu wazidishie baraka hivi vitu walivyokuwa navyo, badala ya kuwachukia. Kama kuna matajiri unawachukia, waombee dua, Mwenyezi Mungu awazidishie. Kwa hivyo andika list ya watu ambao unawaonea wivu, unawachukia, ikisha ufanye hilo zoezi. Ikisha ukishafanya, kata ile itakuondolea mzigo. Vitu ambavyo ulikuwa unajuta, pengine kuna watu umewakera kipindi cha nyuma.
Okay, kama una list ya watu umewakera, wapigie simu waombe msamaha. Itaondoa mizigo. Ikishaondoa mizigo, mind yako itakuwa free. Okay, vitu ulikuwa unajuta, ulikuwa na ndoto nyingi, ndoto nyingine sio lazima kila ndoto uachieve. Kata zile ndoto. Kama sijui ulikuwa unataka kupanda mlima Kilimanjaro miaka iliyopita hujapanda, kata, sio lazima upande mlima Kilimanjaro. Kama sijui una vitu vingi, punguza as much as you can. Sometimes hii mizigo ndani ya kichwa ni kama kompyuta, inakuwa umefungua tabs nyingi kwenye kompyuta yako, kompyuta inakuwa nzito. RAM inashindwa kubeba ule mzigo. RAM ya akili yako inashindwa kubeba na unakuwa unashindwa kupata motivation ya kufanya kazi kila siku. Ukishaweza kuclear hivyo vitu, unaanza kujihisi mwepesi, unaanza kupata relief. Then sasa hapo unaweza kuanza kuwa na discipline ya kufanya vitu kila siku bila ya kusita. Na sisi ni binadamu, kuna siku nyingine utaamka hujisikii vizuri. Elewa yule mtu alioamka ni Saidi wa siku ile, sio Saidi wa kila siku. Kwa hivyo kitu na ambacho unaweza ukafanya, elewa kuwa Saidi wa leo ameamka vibaya. Sasa mimi sometimes kitu ambacho nafanya nikiona hata ile siku isipotee, nasema Saidi wa saa alopita ndo kaamka vibaya, lakini Saidi wa saa alokuwepo sasa hivi, tuseme sasa hivi ni saa 8 mchana, Saidi wa asubuhi hadi saa 7 alikuwa mvivu, lakini sasa hivi Saidi wa saa 8 ni Saidi mwingine, anaweza akabadilisha ile situation. Ikishaishi maisha in the present, in the now, the reality of the situation. Maisha unayoishi ni sasa hivi tu, huishi nyuma wala huishi mbele. Maisha unayoishi ni sasa hivi, na sasa hivi unaweza ukaibadilisha kwa kuamua ni kuswitch tu mind yako, ukasema okay, ukaamua ukachagua njia sahihi au njia iliyopotea. Okay, ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema inna hadainahu sabila imma shakiran au imma kafura, hakika tumewaonyesha njia, aidha utashukuru au utakufuru. So always mind yako ina two options, njia sahihi au njia iliyopotea. So sasa hivi ulivyo sasa hivi, jiulize kitu gani ambacho naweza kufanya sasa hivi itanipeleka katika njia ambayo imenyoka. I hope utakuwa umefaidika na hii video. Please comment. Naona comment zenu zimepungua. Comment, niambie kesho utapenda kusikia kitu gani. I hope umeenjoy video. Take care and have a good day. Peace.